Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena Dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Hiki ni Kisofa Soka. Kisofa Soka bwana, ndicho kile ambacho kinakupaga taarifa za uhakika, taarifa bora kweli kweli ambazo sijawahi kutokea. Sasa nyakati hizi iko taarifa ya Jonathan Sowah kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm.
Ni rasmi, Singida Black Stars wamemuaga mchezaji huyo.
Mm.
Sasa Singida walimuaga, lakini mchezaji alikuwa na haraka mno, Steven Mapunda.
Ndio. Mm. Yeah.
Kumbuka siku nne nyuma alijiposti mwenyewe, alijipeleka wenyewe ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Oh, alijiposti na alijipeleka. Eh. Yeah.
Sasa taarifa za uhakika, lakini taarifa za uhakika hata mimi nilikuambia kabla ya kipindi ni kwamba Jonathan Sowah hakuuzwa.
Mm. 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 Hakuuzwa.
Unaelewa vizuri eh?
Kama vile ambavyo watu wengine walikuwa wakitanabaisha kwa kile kiasi ambacho kilikuwa kinatajwa.
Yes.
Yeah. Sawa sawa.
Hakuuzwa Jonathan Sowah. Ni mazungumzo ya hekima na busara yamefanyika.
Mm. Mm. Ndio.
Dili hili ni dili la mkopo, lakini mkopo wenyewe sasa haihusishi Simba na Singida.
Kabisa. Ndio.
Yaani Simba wamekwenda kuzungumza na Mwigulu, chonde chonde, tunamuomba Jonathan Sowah.
Mm. Mm. Yeah. Ndio. Mlezi wa Singida Black Star.
Yes,
Mm.
kuna moja mbili tatu, tupe tu sisi tutamlipa mshahara ambao ulikuwa analipwa.
Mm. Ndio.
Sowah akaulizwa uko tayari? Sowah akaona Simba ni timu kubwa, yuko tayari kwenda kucheza kwa huo mkopo.
Ndio. Ndio.
Lakini Singida wao ni kama vile tu wameambiwa fanyeni moja mbili tatu, lakini dili zima lilikuwa kati ya viongozi wa Simba na Mwigulu Lameck.
Mm. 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 Yes. Mm. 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 Na Mwigulu Nchemba.
Unanipata vizuri eh?
Kabisa.
Kwa hiyo hapo bwana tunaweka mambo sawa.
Yeah.
Na ukitazama Simba sajili zake sasa hivi anavyozifanya nyingi zinakuja kwa staili hii.
Mm. Yeah.
Hata wale wachezaji kutokea pale Mamelodi wote amewapata kwa njia, unanipata vizuri, ya mkopo.
Mm. Mm. Ndio. Yeah. Kwa njia ya mkopo of course.
Kuna mchezaji pale yule beki wa Mamelodi, Simba ameambiwa walipe mshahara wa 75%.
Mm. Yeah. Ndio.
Alikuwa analipwa kama milioni 40 na kitu hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Simba atakiwa mlipe kama milioni 30 na kitu hivi.
Ndio.
Unanipata vizuri, kama 33 hivi kwa mwezi.
Kabisa kabisa. Kabisa. Alafu nyingine watakuwa na Mamelodi watakuwa wanalipa.
Mamelodi wenyewe watakuwa wanamuingizia.
Of course.
Ile dili la Sowah kwako, namna ambavyo lilivyokaa unaona hasa kuna nini ambacho kipo na Simba hasa unaona kwenye hali gani kwenye hii joto zima la usajili, huku akiwa wanahusishwa pia na kiungo wa boli kwa maana ya Faisal Salum Fei Toto, lakini pia nao kama dili lao litakaa vizuri, tutakuja kuzungumza ni kwa namna gani dili hili lilipofikia kwa sasa.
Mm. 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 Eh. Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Yes, tuanzie hapo kwa Jonathan Sowah.
Mimi nikiangalia Bwana Cisco upande wa Simba, wanachokifanya kwa msimu huu inawezekana ikawa ni mbaya zaidi ya misimu yote ambayo imeweza kufanyika, kwa sababu Simba waliweza kujitanabaisha katika misimu hii iliyopita kwamba wao wanataka watengeneze project ambayo itakuja kuilipa kwa Afrika, lakini ukiangalia msimu uliopita wao walijinasibu kuwa wanataka wachukue vijana kwa ajili ya kuweza kujenga kikosi, na hata Fadlu Davids naye pia alitoka hadharani na kusema kwamba kwa sasa anakijenga kikosi, anajenga timu.
Yes. Yeah. Yeah. Kabisa.
Lakini kinachokuja kutokea badala ya kujenga timu, waliokuwa wanatumika kwenye ujenzi wa timu wote wameweza kubomoka. Ukiangalia kikosi ambacho kilikuwa kinaanza, kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, asilimia karibu 70 ya wachezaji ambao walikuwa wanatumainiwa hawapo kwenye kikosi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba huo mpango haupo.
Yes, very sure.
Anyway, wameondoka wachezaji ambao walikuwa wanaunda kikosi kwa asilimia 70. Basi wanaokuja waje katika mtazamo ule ule ambao walikuwa wametuambia hapo awali kwamba wanajenga kikosi. Ukiangalia kwa sasa wanachukua wachezaji ambao umri wao pia umekwenda, sio umri ule ambao walikuwa wakijinasibu mwanzoni kwamba hawachukui wachezaji wenye umri mkubwa, lakini sasa hivi wanachukua wachezaji wenye umri mkubwa.
Yeah. Sawa.
Ukiwalinganisha na majirani zao Yanga, wao wanaimarisha kikosi, walikuwa na wachezaji ambao wenye umri mkubwa, na sasa hivi kwenye kukiimarisha kikosi chao wanachukua wachezaji wenye
Wanaongeza damu changa. Tafsiri sahihi hapo Mapunda, kabla hujaendelea, ni kwamba Simba ile project yao imekufa.
ya imeshakufa of course.
Umenipata vizuri?
Hicho ndo ambacho nilikuwa nasema.
Ile ya kutengeneza vijana ile imekufa.
Ya ile imekufa.
Okay.
Ile imeshakufa. Kwa hiyo ina maana kwa sasa tutegemee kuweza kupata matokeo mabaya zaidi kwa upande wa Simba Sports Club kutokana na kwamba wameweza kuondoka na ile imani yao ya mwanzo ambao walikuwa wameiweka kwenye kukijenga kikosi chao.
Okay.
Na ukija kuangalia kwenye issue ya Jonathan Sowah, hata kama ingekuwa mimi ukiniwekea hapo Simba Sports Club ukaniwekea na Singida Black Star, alafu wote wanakwenda kucheza kimataifa, mimi nita opt kwenda kucheza Simba Sports Club na shauku yangu itakuwa ni hiyo.
Yeah.
Na kama utakumbuka Jonathan Sowah alikuwa anatamani zaidi kucheza Dar es Salaam Young Africa na kila kitu kilikuwa kimeenda sawa sawa kwenda kuicheza ya kabisa kabisa, na
Yes. Vizuri kabisa. Yaani dili ilikuwa ni 100%. Ilikuwa inasubiria tu imalize kulenda, lakini mambo yakabadilika.
yes, kabisa kabisa, na ilikuwa tayari ameshajihakikishia hata akienda Dar es Salaam Young Africa nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ilikuwa ipo mikononi mwake.
Yanayo. Yeah.
Ilikuwa tu ni swala yeye kumuonyesha mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi aweze kutiki kwamba mimi naweza nikawa sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini katika hatua za mwishoni kabisa dili inakwenda tofauti, na yeye shauku yake ilikuwa acheze timu kubwa kama ya Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Sasa ukikosa Dar es Salaam Young Africa, timu gani nyingine utaopt kucheza?
Ndio.
Ni Simba Sports Club, kwa maana kwamba Simba Sports Club iwe vibaya iwe vizuri, linapokuja swala la kimataifa wamekuwa na mwendelezo mzuri.
Kabisa.
Na Jonathan Sowah yeye malengo yake makubwa ni kuonekana kwenda kucheza kimataifa. Kwa hiyo na Simba Sports Club inaapia vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata kama ungekuwa wewe usingesubiri sana katika hilo. Na Jonathan Sowah ameonyesha dhahiri kwamba anahitaji kwenda kucheza timu kubwa,
Yeah.
timu kama Simba Sports Club.
Kabisa.
Na nini ambacho kitafanyika? Jonathan Sowah kama tulivyomsikia msemaji hapa kwamba kwa Tanzania hapa asingeweza kuuzwa kwa timu yoyote ile.
Kwa timu yoyote. Yeah.
Umenielewa vizuri eh? Lakini kwa sababu yeye pia anahitaji Simba Sports Club, na ukiangalia mlezi wa Singida Black Star naye pia ni mtu ambaye mara nyingi anajitokeza hadharani kusema kwamba yeye ni mpenda soka na aliwahi kuvaa jezi ya Simba, na tunafahamu kwamba Mwigulu Nchemba yeye ni shabiki
Yeah, ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans kabisa.
wa klabu ya Yanga. Umeona, lakini inapokuja swala la kimataifa amejinasibu kwamba yeye ni mtu ambaye ana support timu yote ambayo inafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo inawezekana kwa mlengo huo ikawa ni sehemu ya yeye kuweza kuwakubalia Simba Sports Club kwamba aweze kuja kwa mkopo katika klabu ya Simba, alafu wao pia itakuwa pia imewapunguzia pia gharama za kuweza kukaa na mchezaji kama Jonathan Sowah, kwamba kwa pasenti zile ambazo watakazokuwa wanalipa kwenye mshahara, wakianza kugawana pasenti na Simba Sports Club, tayari watakuwa wameshashusha ile gharama.
Okay. Okay.
Na Singida macho yao yote wameyageuzia kule nchini Ghana. Kuna Chelsea ya Ghana kule, kuna shambuliaji la boli ambalo wao wanaliwinda, ingawaje kwa sasa imeonekana kuna timu kutoka kule Egypt imeonekana kwamba kutoa makucha kwa huyo mshambuliaji.
Okay. Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi bado wapo katika harakati za kuweza kuinasa sahihi ya mchezaji huyo, naye pia ni Mghana, lakini wa Misri wanamtaka, lakini pia na Singida Black Star pia nao wanamtaka. Nafikiri ndio maana imekuwa ni rahisi kuweza kumruhusu aweze kwenda, alafu waweze kuleta mshambuliaji mwingine ambao hata pressure ya kimalipo inaweza ikawa iko chini kidogo kuliko kwa Jonathan Sowah, kwa sababu ukiangalia wao wanakwenda kucheza kombe la shirikisho, lakini wao itakuwa ni mara yao ya pili kushiriki nafikiri.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo itakuwa wao kwenda kule, kwenda kufika hatua ya makundi kwao nafikiri ndio destiny ya kwanza. Kwenda hatua zingine ni bonus.
Itakuwa mafanikio makubwa.
Yeah, kwenda hatua zingine ni bonus. Kwa sasa wakati mwingine pia ukiwa unajiandaa kwenye mambo kama haya, linapokuja dili kama hili, unaweza ukasema kwa ni mruhusu mchezaji aende, kwa sababu pia atakuwa ni mali yangu, na hata akiwa Simba akipandisha thamani, akionekana mchezaji mzuri, akiuzwa, maana mimi ndo nitahusika kwenye kumuuza na ndo nitapata fedha ya kueleweka zaidi.
Okay.
Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Jonathan Sowah bwana ameingia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana hakuuzwa na yeye amekuwa kama sehemu tu ya makubaliano baina ya pande mbili, aende kwa mkopo, na hii dile kufanyika na timu ya Singida, bali anayemmiliki kwa maana ya Mwigulu Nchemba ndiyo ambaye amekubali mchezaji huyo aende kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa bwana ziendelee kukufikia na taarifa za uhakika kweli kweli zinaendelea kueleza ya kwamba Sowah pia alikuwa amekasirika mno baada ya kukosa kujiunga na klabu ya Yanga, na ilisababisha yeye iwe rahisi kubalia Simba, na ndio maana alijiposti kujitambulisha kwamba yuko Simba kabla hata hajatambulishwa, na Sowah ndiye aliforce ili dili litimie, kama vile anaikomoa Yanga.
Yanga,
Yani ana makasiriko makubwa kwa sababu Yanga alikubaliana naye lakini wakamkacha.
yeah. Ndio.
Tuishie hapa.
Ya, lakini pia bwana Sisco, ukiangalia Simba kwa sasa hivi usajili ambao wanaufanya kwa njia ambao wanaitumia, Inaweza ikawasaidia au inaweza pia ikawaumiza, kwa maana kwamba hawatumii fedha, wanatumia wamiliki wa hizi klabu, mfano kama
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Lakini mimi wananifurahisha sababu wanaenda kwenye timu kubwa ambazo wanajua hata kupata mchezaji kwa mkopo anayekaa benchi akija kwako kama pale walivyoingia Mamelodi. Kupata wachezaji ambao Mamelodi kaa benchi watawasaidia, watafanya vizuri.
Ataanza, lakini inaweza ikawa competition kwenye ligi ya ndani, lakini ukienda kimataifa quality ambayo inaitaka kwenye timu ya taifa, kama Mamelodi anakaa benchi hata kwenye ligi ya ndani ya South Africa, still bado kwenye kimataifa hawezi kukupa kitu kikubwa, hawezi kukupa kitu kikubwa sana.
Yeah. Okay. Yeah.
Na ukiangalia kama dili ya Faisal kwa sasa wanahangaika na mzee mwenyewe, kwa mzee mwenyewe kwa mzee mwenyewe kabisa kwamba aweze kuwapatia, na inafahamika kwamba mzee ni shabiki na mwanachama wa Yanga, wa Simba.
Wana push kwa bosi kabisa anayemiliki Azam kwa mzee. Yeah. Watafanikiwa, watafanikiwa. Mzee si mnyama. Ndio maana Yanga wamepata ugumu kidogo kwenye hili dili.
Ya. Kwa hiyo kwa staili hiyo inaweza wakawa wamefanikiwa kwenye eneo hilo, lakini pia ikawa si sehemu salama sana kwa upande wao, kwa maana kwamba watakuwa wanakwenda nje ya project ambayo wao wamejiwekea toka msimu unaanza.
Sawa, huyo Steven Mapunda, mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Damian Mnyama, na tuna la ziada itosha kusema waila lika maasalam.